Huu hapa ni ujumbe ambao Shakibu ameandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Unajua hadi sasa hivi kuna story mbalimbali ambazo inasemekana kwamba kuna watu wamezianzisha ili tu kumchafua Shakibu, na Shakibu amesema hapana, haiwezekani, jambo hili lazima niweze kufunguka. Unajua asilimia kubwa ya Watanzania wanafahamu kabisa kwamba Shakibu alikuwa ni mtu ambaye anategemea pesa za Zari the Boss Lady, kwamba kila kitu ambacho anakifanya basi moja kwa moja alikuwa anategemea pesa itoke mfukoni kwa Zari the Boss Lady. Na unajua Shakibu na Zari wamedumu kuanzia 2022 pale hadi sasa hivi 2024. Hivyo hiko kipindi chote ambacho Shakibu alikuwa na Zari, inasemekana kwamba hela yote ilikuwa inatoka kwa Zari, na pengine Shakibu alikuwa anatumiwa kila wiki hela ya matumizi na vitu kama hivyo ili mambo yaweze kuwa vizuri kabisa, na hilo ilikuwa sio tatizo kubwa kwa Zari the Boss Lady. Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Shakibu ataishije baada tu ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu kuachana. Hili ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa sababu Shakibu alikuwa hana kazi ambayo kusema itampatia chakula na vitu kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu moja kwa moja wakaanza kufungua page mbalimbali kwa Instagram na kujidai kwamba wanaomba msaada, kwamba wao wanajidai kwamba ni Shakibu na kuanza kuomba msaada kwa watu mbalimbali, na kuna baadhi ya watu pia wakaanza kuchangia pesa na nini. Basi moja kwa moja Shakibu amepokea taarifa hizi kwamba kuna watu wanaingiza pesa kwa kutumia jina lake, kwamba ni kama wanaomba msaada na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja leo hii Shakibu amesema mimi ni Shakibu, na haya ndio maneno ambayo moja kwa moja Shakibu ameandika kupitia Instagram. Amesema mimi ni Shakibu na kuna maneno ambayo nimesikia kwamba ninaomba msaada na vitu kama hivyo, lakini hizo ni taarifa sio za kweli na hakuna page ambayo nimefungua mimi ya kuomba msaada. Sihitaji msaada wenu na nipo vizuri kabisa kwenye swala zima la pesa. Haya ni maneno ambayo Shakibu ameweza kuandika na ametoa hii taarifa moja kwa moja kupitia Instagram kwa wale wote ambao walikuwa wanataka kumchangia pesa ili aweze kujikimu na mambo kama hayo. Basi moja kwa moja haya ni maneno ambayo Shakibu ameandika na anatutaarifu kwamba yeye yuko vizuri kabisa na hahitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote. Hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa linaonyesha kabisa kwamba watu wengi waliguswa na ile kauli ambayo Zari aliongea kwamba Shakibu alikuwa ni mwanaume ambaye ni mtu ambaye anatafutiwa kila kitu, anatafutiwa chakula na nini na vitu kama hivyo na ishi kama hizo. Sasa leo hii moja kwa moja Shakibu amesema hapana, yeye hana shida kabisa na pesa zetu. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi WTD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.